Church, which actually technically speaking is a cult because their very rules and the way they administrate is secretive.
Yo, yo, what's up, guys? How are you doing? I go by the name Vincent Mboya, the entertainment critic officer. Najua kama wewe ni mgeni kwa hii channel unadhani kama umeclick kwa channel wrong, lakini uko kwa channel right. Hii si channel yangu. Hata kama ni channel yangu, lakini si yangu, bali ni yangu, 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 yetu. Na tuko upande wa Kilifi na tumekuja with the one and only Nicholas Kioko, and he is the guy behind the camera. He is the producer today. He is the videographer. Na tumekuja upande wa Kilifi tukasema tutakuwa tunakosea adabu sana tukikuja huku tukose kupatana na wazee wa huku. Na mzee wa huku mmoja anajulikana kama Papa Le Grand Empire mwenyewe. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ama ni Bwana Yesu asifiwe.
Mimi sina dini. Sina dini papa. Sina dini mimi. Siamini dini yoyote. Yoyote. Moyo wangu ndo dini. Moyo. Mapenzi na yake inafanya. Mimi sina dini. I'm serious bro. Sina dini.
Sasa nikusalimiaje?
Sema tu PDG. Sema PDG pale sawa.
PDG.
Ah, toleka. Oyo esimbi papa. Ah, PDG. Directeur présidentiel. El Madadi Yoshe.
Sasa kama mtu si hayuko kwa hana dini, sio mtu ni chama ile ingine ya kuabudu shetani.
Siwezi ongea mengi leo juu ya dini, juu ya mambo inaendelea kwa hii dunia. But takwambia baadaye.
Baadaye.
Baadaye. Sitaongea mengi sasa hivi.
Pa.
Mambo ni mengi, mambo inachemka. Nilikuwa naambia watu wasiende kanisa wanakataa. Sitaongea wataniweka jela. But there's something that I believe, that art is everything in front of every circumstance kwa maisha. Ukiwa na roho poa, Mungu anaangalia roho. Na roho ndio inafanya utu, unajua utu, dhamiri. Lakini something naona leo online na kesho, kesho kutwa, mama asijua anadunga mtoto kisu 100. You think that a joke? For me, mimi hiyo video ilinitrauma kidogo. Video ya Shakahola imenitrauma tena. There's something niangalia nasema what going on in this world? DJ Fatxo, mambo ni mengi sana Kenya. Kenya hakuna country inachoma picha sahi kama Kenya. East Africa. East Africa nchi inachoma picha for 6 months ni Kenya. Mimi ni Mkongomani. Napenda Wakenya wako na roho mzuri, lakini kuna shetani amewavamia. Na sijui, mimi sija understand. I'm living in Kilifi. But I don't understand what is going on, bro. Yani I don't understand what is going on kwa Kenya. Kenya ilikuwa nchi mzuri like 2 years ago. But for now, even you, hujui inaendelea. Kweli. Tumeshinda na wewe leo, tuache kuwa wanafiki. Umeona ukweli wa dunia. Ona saizi sijui kama kuna kwa Bible wanasema wanabii watapiganishwa na wanabii wa kweli wako na waongo wako. Kweli ni verse nasahau, but ni mimi nisoma Bible. So, unabii wanasema makanisa yatavamiwa siku za mwisho, na siku za mwisho kanisa zikivamiwa, wanasema pia watavamiwa za Mungu, wakati za uongo zinafichwa. So kuna vitu kadhaa sielewi. Okay, mimi nimesikia mastori mob Kenya na naangalia online every day mpaka naangalia video zako, but it's not a joke anymore. It's not a joke, ni serious. Na watu wasichukulie kama ni joke because today is a Sunday. A lot of priests leo hawajahubiri, wako na woga. Hakuna mtu anaweza hubiri tena habari ya Mungu saa hii. Niko noma baba. Habari ya Mungu saa hii inakuwa ukihubiri unless you are really uko mtu wa ukweli. But kuna watu wengi maprofeti walifichika secret nyuma ya mgongo na waka pull up wanajifanya watu wa Mungu. Na unaangalia makanisa leo, sijui watu wanaabudu mbuzi, sijui nini. Hatuwezi kukosea Mungu kwa hiyo level. Hatuwezi kukosea Mungu. Mungu yupo. Kama tunapumua, kama tunaona wanyama wakitembea waliumbiwa aje? Flowers unaangalia hapo mbele yako ziliumbiwa aje? But kanisa leo bro inapotoshwa watu. Na iko kwa Biblia kabisa. Mimi personal, Mimi ni Jehovah Witnesses. Walinitenga juu ya muziki na pia ndiye nilipata tu, but kwa Jehovah Witnesses nimelearn a lot of ni watu ambao wana preach door to door, mlango kwa mlango, kuonesha habari ya Mungu. But nilikaa kwa hiyo familia because my parents wako ndani, familia yangu tuko ndani, na sijui mimi personally Biblia na everything, nikisema kimimi, si kwa sababu nashawishiwa, lakini Jehovah Witness ni strong cult. Siwezi sema ni cult, ni organization, lakini au na Muslim naona kama wako poa. Jehovah Witness na Muslim pekee for now. Mtu ambaye ananisikia sahii ambaye ni Jehovah Witness aendelee na Waislamu.
Na Wakatoliki.
Hapana, pale ni shetani. Ile inaitwa sana kondoo mbuzi. Utacheka. Kondoo na mbuzi, Biblia inaandika wafuasi wanaenda wapi wengi? Wanafuata nani? Unajua Biblia? Wanasema kuna kondoo na kuna mbuzi. Wafuasi wanaendaga kwa nani? Kwa kondoo na mama kwa mbuzi. Si Biblia inasema? Revelation. Nataka watu wasome Revelation, tafadhali. Someni Revelation. Mimi ni artist. Kweli hata wasanii pia nashuku tunatumikia shetani. Because hata mimi sielewi maisha yangu niendaje. It's very dangerous. You can get money and everything but you are not happy, you can't even sleep. What is going on? Na hakuna mahali ambapo unaenda sijui kwa kanisa mahali kuna shetani. Kila kitu inatumika spiritual. Yeah.
Na papa, ningetaka nikuulize sasa hivi venye unaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, ukasema ulisema kuwa Kristo si dini poa. Sasa wewe unataka watu waache kuwa na dini ama waje wajiunge na wewe katika dini yako?
Mimi nataka watu watumikishe utu. Juu wale wenye wanahubiri mi wa Yesu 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 Yesu, sijui mimi sitaki stori za Yesu. Okay. Wako sober, wakunywi pombe, hata wavuti bangi, wavuti kitu, wakunywi pombe. Bullshit. Okay, mimi niko na roho poa na naishi Kilifi na nasaidia watu wengi ambao natoa mkono ya left ikitoa mkono ya right isionekane. Sawa. Wapasta saizi bro na bullshit ya wanatumikisha jina ya Kristo Yesu kuweza kutapeli watu ambao sipendi. Umeelewa? Hakuna cha kudanganya wamama innocent na watoto innocent. Kuzi wanaume Shakahola unaangalia watu wanakufa wengi ni wamama. Na wamama ndio wanatushikilia kwa kuweza kutupatia future because bila bibi sisi wote wanaume tunasikizaga mabibi zetu. Tunasikizaga shauri ya bibi hata kama utaipinga, lakini unajuaga bibi yangu ako right. But the only problem inakuwa mama wana follow hizi maujinga bro. Na hizi maujinga zinatupeleka kwa destiny ambayo tunaweza kuzika watoto wengine wadogo wa innocent. Of which I'm not happy me myself. Sasa kanisa ni nini? Acheni nini na kanisa. Sunday acheni na mambo, kaa peke yako, ingia kwa room, omba Mungu. Kaa peke yako 1 hour sober, usikunywe pombe. Tumika na spiritualism. Connect with God with spirit.
So papa, sasa hivi hiyo haupotoshi watu, you're not misleading people.
Sitaki mtu anifuate, nasema mimi, lakini mwenye ako na akili anisikie. Achana kanisa. Achana kanisa. Kwanza for 2 months. Mpaka Shakahola drama iishe. Achana kanisa kwanza for 2 months. Nenda ukae peke yako alone. Go handle your issues. Go work hard. Wewe tafute pesa bro. Tafuta do. Because hata mimi nilikuwa nataka kuingia kwa Freemason, manini, a lot of shit bro. Magix Enga alikuwa hapa tulikuwa naye. Changanikiwa. Mambo ni mengi, industry ni mengi na giza ni mengi. Unajua Magix Enga ni star gani? Unajua Magix Enga ni number 1 in East Africa. Hakuna mtu anamweza Tanzania. Unajua yuko wapi? So achana na mambo, na nilimshauria kwa interview yangu ya kwanza kwa hii microphone. Si nimwambia achana na mashetani watamkujia. Nicholas uko pale unakumbuka? Nilimwambia aje? Achana mashetani watakukujia. Utakiramba. Utakiramba bro.
Itawaramba.
Ah, inakuramba. Hata mimi leo tulikuwa na Shakahola kule tunawapeleka bro, it was very it's a big experience in my life. Sijawahi ona kitu kama hiyo. Tumekuwa na wewe kwa Ezekiel leo. But the only thing nimelearn for this story, nimeona it's very scary. Yaani ukifika pale kwa ile energy ya ile area Nifika roho yangu haikuwa, nilikuwa nasikia kama wazimu. Mpaka narudi hapa.
So Le Grand Papa, kabla tukutafute tulikuwa tunaangalia pale katika social media zako, katika WhatsApp, katika Instagram, ulikuwa unapiga picha sana na huu msanii wa genge tunaitwa Benzema. Mko na project nyinyi wawili?
Yeah, tuko na project. Kati ya wasanii ambao nimefurahia kwa mziki wa genge tu ni Benzema. Anavutia wasichana bashiri kitoko. Basi mimi nataka kuvutia watoto wa Kenya wakuje karibu yangu. That's why.
So Papa, the last time nilicheck ulikuwa umeoa, lakini unasema unapenda basheri batoto.
Yeah, of course. There's one thing. Hata Fally Ipupa ameoa. Na kuna bibi na watoto, but sometimes you don't sing for your wife. You have to also to consider as a beautiful woman ambao wako nje, na tuwapotoshe kidogo wakuwe na psych na wa enjoy good music. I'm not doing music for myself, I'm doing for children, for parents, for beautiful woman, for also handsome men ambao wanajielewa na wanapiga shada wanasikia vizuri.
Sawa. So Papa, right now, maybe nikikuuliza sasa, if you had a chance saizi ukuwe Mkristu alafu uambue sasa saizi Papa uchague ni kanisa moja labda ungeweza kuhudhuria, ya Pastor Ezekiel ama ya Pastor Mackenzie, ungeenda kwa kanisa gani?
Bro, hata mwenyewe jibu inakataa, hakuna. Mashetani.
Ha?
Mashetani wote. Yote mbili. Bro, siwezi ongea mingi, hii kitu inafuatana na CID. Usitaki wanifuate. Mimi niko kwa biashara ya muziki. But nakwambia ukweli. Na mimi ni prophet. Mashetani. Hii ni kitu inashikana na government, inashikana na a lot of things ambao ni hamwezi elewa. Ndio maana nasema watu wasiende huko. Tulifika huko. We can't enter that area because it has a lot of secret that hiding. Umeelewa? So for now, let's just chill for one month. And then nitafute na kupatia opening ya hiyo story. Sasa siwezi ongea juu iko very high.
Una drop nyimbo yako lini? Upo na Benzema.
Nataka ni drop wewe, niambie wewe.
Ah, si mimi ni mipango.
Mboya, ni drop sahi na drop.
Drop sahi.
Sahi. Toleka na drop. Haki ya Mungu na drop sahi. Alafu mafans wako pia uambie wa follow channel yangu.
YouTube yako inaitwaje?
Empire Music Papa. Pale ndio watu wasahau. Pia wani support. Hakuna mtu, mimi ni Longombas, Longombas. Unakumbuka Longombas Lovi? Na Louis, mimi ndio nilikuja ku replace hiyo nyota after Lovi amekufa. Unaelewa? Mungu akanituma huku kama prophet kukuja kurekebisha muziki wa Kenya na kuwapatia utamu ya Longombas. Follow channel yangu usikie muziki ambayo Swahili, hapana sio rumba sana, tuna mix kidogo, lakini everything is fine. I'm so happy kukuwa na Mboya na Nicholas Kioko kuja kunihost kwangu. I really respect you guys. Sina muda mingi wa kuongea and I'm feeling like I'm tired. But thank you so much, my brother, and I love you so much. Mboya, Vincent Mboya, number one. Donc mutu moko boye azalaka na ba vie kitoko. Tipo oyo donc asalaka bongo ba miracle. Nzambe apambola yo.
Nimeulizwa nikuulize unaenda kushika ni matwins lini?
Matwins. Nilikuwa nimepata matwins lakini sitaongea hiyo story sahi.
Unaenda kuwashika lini na zawadi?
Wa Nicholas. Wa papa. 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 Baraka kwako. Nashukuru Mungu sana. Mama Ashley mali huko. Mama Ashley ni mama yangu, nampenda sana. Hata mimba nashuku ilikuwa kwangu, walikuwa kule kwa harusi yangu ndio iligongwa hiyo mimba. Haki ya Mungu. Juu pale Nicholas alikuwa anasukuma mambo. Nicholas Mkamba ni hatari.
So mimba ilipatikana kwa harusi yako?
Nashuku, nashuku. Lakini ni joke, msichukue serious. Kenya ni noma kwa paparazzi.
Okay.
But nashuku kule joke ilianzia.
Sawa sawa. Tunashukuru sana.
Nataka kusalimia Lulu?
Haina shida, aje aseme hi.
Kusalimie
Let her come say hi.
Kitu kidogo.
Let her come say hi. Welcome. Hello.
Hello.
How are you?
I'm good.
Jambo, jambo.
Sijambo.
Hujambo? Venye umejibu Kiswahili.
Sina neno. Unataka nishike gani?
Unashika hii.
Sawa sawa. A lot more is coming.
Okay, how are you?
I'm good, thank you. Niko shwari, asante sana.
Asante kwanza kwa kutukaribisha.
Nyumbani kwako.
Asante.
You have a very nice homestead.
Thank you.
Okay. So first of all, we would love to you to invite us, no, you to welcome us officially. Kwa camera, officially, like you welcome.
Well, welcome officially to my crib. This is my home I share with Empire and our two children. And yeah, welcome to Kilifi. It's raining right now, which for us is a blessing. We love it when it rains because it means it's cool, we can relax.
And right now, Empire just told us he's releasing a project. Maybe I would love to know. Just sisi ni watu wa
Yeah, he's got a major project under his belt. He's keeping a little bit quiet about it. He just did a show, Juzi, here in Kilifi, which was extremely good. He's also had some offers from a guy abroad, actually a very prominent reggae artist who's a Grammy nominee, who wants to do a collaboration with him. So he has a lot of stuff on the boil. So I think life is good. We're feeling fine. We're very busy. But you guys were talking about cults, right?
Yeah.
That's why you came here.
Yeah, true. So maybe I know you know right now in Kenya, that's the trending topic right now. There are two pastors who have been involved in that story. The first pastor is called Pastor Mackenzie, who told people to go into a forest. They fast till when they die, they go straight in heaven. The second one, rumors has it that he has a mortuary in his church. He has what, and also he also kills people. Those are rumors according to the second pastor. Nothing has been proven, right?
Yeah.
But all of them are in police custody.
Innocent until proven guilty, right?
Yeah.
Dark stuff, right? Very dark stuff. I think it's very indicative of today and what's going on in Kenya. A lot of people stressed and frankly starving and really in need of money and in need of direction. And I think sometimes when depression hits families, they tend to go towards churches. And the unfortunate thing is that churches prey on needy families, churches who are cult churches rather than mainstream churches. And it's important to understand the meaning of a cult. So a cult is a secretive way of spreading a message or a religion. So it's not a mainstream way, it's secretive. So basically all the people belonging to a cult are forced to stay silent. And that's the key thing that's similar to abuse in families, like sexual abuse is don't tell. If you tell, this will happen to you. So cults are super poisonous, super poisonous. And I don't have any personal experience with cults. However, I have had family members growing up during the 1960s. It was very popular in the US because of what was going on with Vietnam and the culture there, that a lot of folks would kind of drop out of society and join a quote unquote cult. Even my husband actually belongs or belonged to the Jehovah's Witness church, which actually, technically speaking, is a cult because their very rules and the way they administrate is secretive and it's punishable. So if you do wrong, you're punished, right? So it sounds to me like what has been going on here is something similar, where people are desperate and they're told, listen, all your suffering can be relieved if you just do what I say. And I presume that doing what they say isn't just stopping eating. It's also sell your farm, sell all your possessions. I'd be curious to know when all of this pans out, where do those funds go? Who is getting the monetary?
The pastor.
The pastor is. So it's essentially a huge con situation that's taking the lives of not only men and women, but little kids too. Yeah, I can see why it's igniting anger within Kenya for sure.
Okay. So right now, if it was you, According to you, is it correct how the pastors are now being interviewed? They're now being interrogated. Sorry, interrogated the police or Interrogated?
Interrogated?
No, I'm a stammerer. No, no.
So your question is,
If Is it right? Because there's some many Christians are saying the devil is at work because the devil is trying to fight churches in Kenya. Is it okay?
First of all, I had never seen the devil before. I've never seen him. I've never seen God either. What I have seen is a lot of pain and suffering amongst humankind, which we totally have the power to prevent, right? I would say it's an educational issue. If we have impoverished people who are in rural areas who are being drawn in by one pastor or another, there needs to be a check, on a ground level of what, churches have to register and what is your purpose with your church, et cetera, et cetera. I think I saw an image yesterday of a church where a sheep had been flayed. So it had been murdered and flayed and then put on a crucifix in front of really little kids. I'm assuming to be in place of Christ, but if it was my 3-year-old watching that, I think I would be horrified. So I think religion is supposed to be about love, right? And it seems to have become much more dark. So I guess my message would be peace and love.
Peace and love.
Peace and love, man. Yeah, yeah.
Okay. So right now, if maybe you're given a chance to advise the congregants of the two churches, which the first one is for Pastor Mackenzie and the other one is for Pastor Ezekiel, what will you tell them?
Well, they'll definitely need to be what's the word? Not debriefed, but demachinized. In other words, it's a long process. Once you've been initiated into a cult, it's a very long process to come out of that because your whole belief system was changed and has to be changed again so that you can function in society. So I would caution like a lot of compassion and care. If people believe that the end of days is coming, they have this massive expectation, and then everything crumbles underneath them, and they're poor, and their lands have been sold. That's a pretty bitter pill to swallow. So just a lot of care and compassion, I would say.
Do you believe in Christ?
Do I believe he existed? Yes, I believe Jesus existed.
Do you believe he's still there?
I believe he died some time ago.
Do you go to church?
I do have my own practice, yeah. I don't go to church per se, but I have my own practice at home.
But you believe in God?
Yes, I believe in higher power that's stronger than ourselves.
Do you believe in God?
I just answered that.
God. No, you said power, not God.
What's God to you?
God is the Father of heaven and earth.
Are you talking about the Old Testament God? The guy with the white beard who like strikes lightning down on people? No, I do not.
How many types of God?
What's your interpretation of God?
God is the one, okay, according to me, I know God is the person who created heaven and earth.
Hmm.
God is the person in the Bible, who since young I have read him.
So how is that not a higher power than ourselves?
No, I've not read higher power in anywhere.
Oh, you have to read it to believe it?
The same way you, No, I can't feel it.
You can't just feel it? Hmm.
Yeah. Okay, so which church do you go to?
I don't attend a church in Kenya.
Okay.
No.
You attend a church when you're outside Kenya.
No, you just trying to work on me now, huh?
No. You know, Kenyans will love to know.
You know, Christian, listen, I'm a married woman. I'm a married woman.
Okay.
And my husband and I have a strong faith between ourselves.
Okay.
We have a strong faith between ourselves and our children. And we believe that church is right in here.
Okay, in the heart.
Yeah, because praying comes from within, right? You don't have to go somewhere and pay somebody and, you know, I don't want to make anyone angry now. This is just our personal opinion, but we don't feel like church is something that we have to go out to attend. And I respect every single human being who does attend church, so please get that straight. But for myself, and I can speak for my husband too, and my children, church is right here.
Okay. Okay.
Yeah.
Lulu, have you ever thought of being an artist as your husband? A musician?
I've
No, a professional. Yes, she has sung, but a professional one.
I mean, I've been an artist all my life.
Oh,
Do you mean becoming a public figure? I would never want that.
yeah, like your husband. Why?
Because I'm an introvert.
Oh, okay.
And I'm happy being an introvert with the extrovert in my life.
Okay.
Yeah, I'm very happy that way. I do a lot of studio work, so my art can be a private art, and his can be an external art.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Any last message you have for your husband and for Kenyans out there?
Wow, for my husband and for Kenyans out there. Well, for my husband, like, I love you, baby, obviously. He just did a really amazing show, which impressed me because I realized how super talented he is and how underappreciated he is and how that really needs to be exposed. So guys, check out Empire because he's a talented guy. And then what for Kenyans, I'm a Kenyan like you guys. I don't know. I love you guys. I love being Kenyan. I love Kenya.
Okay.
And I think, I sound like a hippie, but peace and love first and foremost, instead of like starvation and trying to talk to Jesus. I think Jesus is already within us, so you don't need to kill yourself to talk to him, right?
Okay.
Yeah, so that's it.
Thank you. Asante sana.
All right, cool.
So guys, I was chilling out with the one and only Empire with the wife Lulu. Hope you've gotten 1, 2, 3 things from the Empire's family. I'm from the Lulu's family. Which one is the best? From the Empire's family.
Empire's family.
Okay. Make sure you subscribe to this YouTube channel. Okay. Also follow me on Instagram, boy_Vincent. Follow me on TikTok, Vincent Boy, and your socials.
Say what?
Your socials.
My socials?
Your yeah.
Honey, I mean, I work like that. I don't have socials. You mean like my Facebook, my...
Your Instagram, your TikTok, your Snapchat.
Mm-mm. I'm roots. I'm roots. I'm roots. I handle my husband's socials, but I'm a free agent in life.
Oh, okay.
Yeah.
What's your husband's socials?
So we have Empire Music, which is his YouTube. And yeah, Empire Music. Just look up Empire Music. You'll get there. You'll find him.
Okay, guys.
Check him out.
Sawa sawa.
All right.
So guys, see you in the next video. Not see you, see Nicholas Kioko in the next video. Till next time, bye bye.